Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Ambalo tumewaitia ni mwenendo wa shauri la mauaji ya ndugu Isaka Petro ambaye aliuawa katika hivi karibuni katika kanisa la Waadventista wa Sabato katika halmashauri ya wilaya ya Itigi mkoani Singida. Sisi hatujaridhishwa na mwenendo wa jambo hili jinsi unavyoendeshwa na jeshi la polisi. Tulidhani kwamba jeshi la polisi litaupa upekee, litatoa uzito mkubwa kwa tukio hili kwa sababu ya jinsi ilivyotokea. Unajua, tukio hili sio la Kitanzania. Kupata tukio ambalo mkurugenzi wa halmashauri anaondoka mguu kwa mguu, anawachukua askari wa wanyamapori, anawachukua watendaji wengine wa serikali, anakwenda nao kanisani bila kujali ni kwa kisingizio gani, iwe kwamba ni kwa kisingizio cha kukusanya ushuru, iwe kwa kisingizio cha kutafuta wavamizi wa mashamba, iwe kwa kisingizio cha kutafuta wahalifu. Kitendo cha mkurugenzi kuvamia nyumba ya Mungu, kufyatulia watu risasi, kupiga watu hakikubaliki. Kwa hiyo sisi tulidhani jeshi la polisi litalichukulia tukio hili kwa uzito wa kipekee, lakini tunachoona kinaanza sasa kutokea, jeshi la polisi linaanza kutafuna maneno, jeshi la polisi linaanza kupindisha pindisha mambo, na hatupasi kuogopa. Wajibu wetu ni kulikumbusha jeshi la polisi kwamba inayozungumzwa hapa ni damu ya watu, inayozungumzwa hapa ni uhuru na heshima ya dini za watu, unaozungumzwa hapa ni unyama. Jeshi la polisi kule Singida wanaanza, wametoa kauli na imenukuliwa na vyombo vya habari, wanasema kwamba mara mkurugenzi wa Itigi ndugu Ruhende hakuwepo kanisani, sijui alitoka akafunga mlango wa kanisa, risasi ikafyatuliwa, ndipo ndugu Isaka Petro akafariki. Na hata nilivyomsikiliza msemaji wa jeshi la polisi ndugu Msangi, anazungumzia maelezo yanayofanana na hayo. Anasema kwamba, na amenukuliwa na vyombo vya habari, kwamba waliopiga risasi ni mmoja wa askari. Sasa unadhani nini kinataka kutengenezwa hapa? Wanataka kumnasua ndugu Ruhende. Hatujui ni kwa faida ya nani, kwa maelekezo ya nani, anayeogopwa ni nani. Katiba imeshasema kila mtu yuko sawa mbele ya sheria. Haya maelezo jeshi la polisi inatoa wapi? Baba mzazi wa marehemu alikuwepo kanisani na amekwisha sema kwamba aliyemuona kwa macho yake akifyatua risasi ni ndugu Ruhende, mkurugenzi dedi. Waumini wamehojiwa, waliyemuona ni ndugu Ruhende. Haya maelezo ya kwamba alitoka akafunga mlango, anafunga mlango, yeye ni mtumishi wa kanisa, anafunga mlango ili iweje? Ni maelezo ambayo ingia akilini na hayajasemwa na watu waliokuwepo kwenye tukio. Kwa hiyo hayakubaliki. Sasa tunawakumbusha jeshi la polisi ili wasizani kwamba sisi Watanzania ni mazwazwa, kwamba hatufuatilii mwenendo wao. Waache kuchezea sheria, waache kuchezea damu ya watu, wafanye wajibu wao sawa sawa, na hakuna mwingine wa kuwakumbusha polisi kama sie sisi wananchi. Tena sisi vyama vya siasa ndio kuzidi.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.